Na mfumo mpya wa kuwatahini na kuwapa alama watahiniwa wa kidato cha nne kwenye mtihani wa KCSE unatazamiwa kuzingatia zaidi uwezo wa mwanafunzi. Hata hivyo, maswali yameibuliwa kuhusiana na utekelezaji wa mfumo huo, kwani tayari watahiniwa wa mwaka huu walikuwa tayari washachagua masomo yao. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Ingawa mfumo mpya wa kuwatathmini na kuwapa alama watahiniwa wa kidato cha nne umetokana na pendekezo la jopo kazi la mageuzi ya elimu, washikadau umeutaja kuwa bora zaidi kwa kufanikisha tathmini ya wanafunzi kwa mujibu wa uwezo wao.
If one is good in sciences and they does well in other science subjects, that is what will count. Or if one is good in humanities and they scores highly in humanities, that is what will count in the final assessment.
The pressure will be eased when they realize that it's not that I must pass two sciences, I must have a humanity. No, that any five. Yeah? If one of my five is Kiswahili, I get it. It's not that there must be two languages.
You'll find that a student who has been working very hard might get a very good grade, for example, in a technical subject like agriculture, and maybe get a good grade in mathematics, a good grade in Kiswahili, but not a good grade in English. And even though they have been doing it and the two languages have been compulsory, having now not performed well in one of the compulsory languages, the old grading system would have disadvantaged this learner.
Mfumo huu mpya ni tofauti kabisa na ilivyo sasa, ambapo wanafunzi wa kidato cha nne hutahiniwa kwenye masomo matano ya lazima na masomo mengine mawili ya kuchagua. Masomo ya lazima ni hisabati, Kiingereza, Kiswahili, masomo mawili ya sayansi yaliyochaguliwa kutoka kemia, biolojia na fisikia, na kisha masomo mengine huchaguliwa kutoka miongoni mwa somo la dini, jiografia, historia, biashara na kilimo.
Students who do not get the highest score, maybe they get the minimum entry to the university, that is a C plus. But you find in agriculture, maybe in business, even in ICT, they get A. But because those subjects are not to be considered, they are actually put somewhere and they are ignored.
Ila yapo maswali kuhusu utaratibu utakaotumika kutekeleza mfumo huu.
What Kenya National Exam Council also needs to go further and do is to look at the criteria of choice of subjects. You see, that one has not been touched in this. They have only dealt with the recommendation on the grading. But to be more effective, in my view, it would mean we need to restructure the way we are picking the subjects.
Ofisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere anasema wanafunzi watapewa alama kwa kuzingatia masomo mawili ya lazima na mengine matano bora. Lengo likiwa kuwatathmini wanafunzi kwa kuzingatia uwezo wao. Na ingawa mfumo huu umezinduliwa mwaka huu, inatarajiwa kwamba watahiniwa wa kidato cha nne mwaka ujao ndio watakaonufaika zaidi. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Shadrack Miti ndio inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kutazama, kutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi. Taarifa za michezo zinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu.